Politics. Sakaja anakuambia unaenda nyumbani mapema sana. Rigathi Gachagua ni kiongozi kama yule mwingine na anastahili kupewa heshima yake kama former deputy president elect by the people of Kenya. Kwa hivyo Rigathi Gachagua kuenda kuongea na wananchi ama kuenda kwa kanisa mahali kuenda kuabudu, hana makosa yote amefanyia mtu, na ameenda hivyo kwa hiari yake, kwa sababu ako na uhuru wa kuweza kujumuika pamoja na Wakenya wale wengine katika nyumba zetu za ibada. Kwa nini mmefanyia kiongozi namna hiyo? Wala wametuma goons akina Sakaja? Ha? Sakaja, nyinyi mko prime suspect of those idiotic politics mmeonyesha leo katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi anastahili kupewa heshima yake. Na Sakaja, ukienda hiyo njia unaanza kuenda nayo, hata wewe utafika mahali we will treat you the same. Sasa nakaribia tu hiyo kiburi itakuisha. Ya, na Rigathi Gachagua, mimi nataka kuambia wafuasi wote wa Rigathi Gachagua, msije mkaona kama tishio hiyo. Hiyo si tishio. Hiyo ni kionjo. Alafu Rigathi Gachagua, hii ni siasa anajua, hii ni siasa ameona wakati wa Moi. Hiyo si mambo mageni kwake. Kwa hivyo nasema wale watu ambaye mnataka kumaliza Gachagua siasa yake ya mlima, hiyo nao saulini. Gachagua is unstoppable. Gachagua ndiye mlima. Na hata Ruto ufanye nini? Ruto na Sakaja mfanye nini? Ruto, safari yako ya kwenda Sugoi haitasimama. Ruto unaenda Sugoi mapema sana wewe kama rais. Umeshindwa na kazi bwana. Hata nani alikwambia hivyo jana baba. Kazi yako si kufungua masoko na kwenda kulipa vijana pale kupigia mayowe. Kazi ya rais ni kukaa State House kupanga kazi na kazi inafanyika. Kwa hivyo ile kitu mmefanyia Rigathi Gachagua leo, mimi kwa mimi kama Patrick Mule aka Bulldozer na condemn kabisa with highest order. Sasa ni beautiful politics. Na tunataka kusema nchi yetu mahali imefika, hatutaki hiyo siasa ya ujinga. Mpaka mnaenda kufahamia kanisa. Kanisa tu nyumba ya Mungu ya ibada jamani. PCEA is a respected doctrine katika religion zetu za Kenya. PCEA ni kanisa kubwa sana ya kitambo, kanisa imetoka kwa mission that has got long history of religion. Na PCEA haijai entertain siasa ya upuzi kama hiyo mmeonyesha leo kwa hiyo kanisa. Nataka kuambia mabishop wa PCEA, simameni kidete kabisa, mkemee hii ujinga nimeona leo. Mkemee kabisa. Kanisa lazima zipewe heshima yake pia. Kama mtu anataka kuwataka kiongozi yeyote, hamgoje nje ya kanisa. Sasa wale congregants wa PCEA leo wamepata majeraha. Hiyo lawama itawekewa nani sasa? Mtu ametoka nyumba yake vizuri na amani, akawasalisha watoto wake na mzee wake, wanaenda kanisa kuabudu. Alafu kidogo kidogo mangusi wanakuja hapa kuwaibia, wanaibia simu, wanawapiga. Hiyo ni kitendo kibaya sana katika kanisa. Hiyo ni kama kutukana Mungu na kufuru Mungu. Na nataka kuambia Ruto, wewe Ruto na Sakaja na hao viongozi mko na hiyo siasa ya ujinga hiyo. Na huyu Karauri wa Kasarani huyu, nasikia nyinyi you are the suspect of this. Ronald Karauri. Ronald Karauri, wewe mwenyewe umeshindwa kupeleka miswada pale Bunge ya kusaidia watu wa eneo bunge lako, kuwaletea miradi ya barabara na nini. Unatumia pesa yako tu betting hapo ya SportPesa kwenda kupigana Rigathi Gachagua. Shame on you. You are another disgrace for Mrima. Ronald Karauri, you are disgrace to the Mrima people. The same unaona Kimani Ichung'wah alibehave. Kimani Ichung'wah juzi amepigwa hapa, alipigwa huko nini huko Said za Nyandarua. Huyu nani Kimani Ichung'wah huyu. Hiyo siasa yenu ya ujinga hiyo. Mtashinda hapo mkitembea na Ruto, mkijifanya pate mnaona mnasikia Ruto, mnadhani mko na protection, na mtakuja hapo 2027 kuja kuomba hao wananchi mnawaonyesha madharau kura hapa. Mtawapata kwa ground. And let me tell you, Rigathi Gachagua, usije ukaona hiyo kama tishio. Rigathi Gachagua, endelea kueject kabisa. Lazima Ruto na hii wakora yake wote wameshindwa kufanya kazi waende nyumbani. Tuliona juu saa hizi pesa wana mobilize watu kuwalipa 3,000 3,000, 2,000 wapigiwe makofi. Sudi ndiye alikuwa anapeana pesa kwa ground, unaona kwa Murang'a huko Murang'a, kwa clip zake video huko akinunua mikate na masoda kwa duka. Raia wa Kenya sasa mahali imefika, bei yake ni ya mkate na soda fuel. Mmeshindwa kuleta maendeleo ground, miradi kwa ground ya kusaidia wananchi. Sasa ndio mnaanza kupiga wale ambao wanawakejeli kwa sababu mnafanya siasa mbaya na mmeshindwa na uongozi, mnaanza kuwapiga na mawe kwa makanisa. Shame on you. Shame on you people. Na hiyo ndio sio siasa mzuri. Na nataka kuambia wananchi wenzangu wa Kenya, tushikane kabisa kidete to make sure hiyo uongozi hii naona iko na Ruto huyu wa kiburi, hii uongozi wa Ruto, hii serikali ya kiburi ya Ruto hii, tunaipeleka nyumbani yote yote, Sugoi yote kabisa. Tunaing'oa hata kama takataka yote hivi tupeleke Sugoi. Hii ni serikali nyingine hapa hata bure kabisa itaisaidia mwananchi wa Kenya. Hii chama ya UDA ni chama ya wakora. Chama imejaa tu wakora, wakora nawaambia wananchi. Na hakuna kuambia ukweli, nawaambia hapa nikiwa hapa mimi mwenyewe kama bulldozer. Hakuna mahali UDA itapeleka nchi yetu ya Kenya mahali. Siasa za kutenga kila saa nini? Nimeona juzi anasema ati Ruto mwenyewe anasema anataka kuunganisha Wakenya. Nataka kuuliza Samoei Ruto, yule Samoei Ruto, ni Wakenya gani wamesema wanakosana? Wakenya gani wanapigana saa hizi? Bwana, wacheni kubeba watu ujinga. Kila siku siasa ya tunaunganisha nchi, tunaunganisha nchi. Nani anapigana mwingine? Wakenya hawana vita bwana. Kitu inasumbua Kenya ni vijana hawana ajira bwana.
Because we cannot get away from the real issues. Mmeshindwa kuprovidea vijana wetu wa Kenya ajira, mmeshindwa kuuza viwanda katika nchi letu la Kenya, mmeshindwa kuunda mabarabara iweze kuimprove our infrastructure na economic growth of our country. Sasa mnakuja hapa kutubeba ujinga hapa na shilingi 2000 mbili mnapea vijana. Mnadhani hizo 3000 ndio zitawapigia kura? Vijana walikula pesa yenu kama fala. Na bado nakwambia Ruto, uchafu yako ya serikali yako haitasafika. Uliumiza nchi kutoka kitambo, uongozi imekushinda. Wananchi walikukabidhi uongozi vizuri na heshima, ukapigiwa kura, wakakupea powers, all the instruments of power. Sasa hakuna excuse ya serikali ya Ruto sasa kusema ati imeshindwa kufanya kazi. Hakuna excuse yote. Wanasema ati oh, sijui amefanya nini. Eh? Wakiingia kwa power walikuwa wanasema ati Uhuru Muigai Kenyatta ndiye aliiba pesa akaenda nayo. Kidogo ndio hao wameimpose taxes. Wananchi wanalipa taxes zingine ziko juu sana. Na hizo taxes wakati wanaokota kwa wananchi hawasemi kwenye wanapeleka. Eh? Wamenyanyua pesa, kitu tunaona tu ni kuvaa masaa na kupiga masuti, alafu kuja kutugambia hapo kwa TikTok hapa na kudansi kwa YouTube. Wafikiri wako na mapesa mingi ya raia. Let me tell you guys, Ruto unaenda nyumbani upende usipende. No matter hata usajili watu wa kina Ndwale wangapi wachukue kura. Hata ama Oria ukiweka hapo wote wachukue kura wote. Hiyo kura hata uweke hata kama ni bibi yako hapo mweke kama yeye ndio IEBC chairman. Mnaenda nyumbani nyinyi wote. Mnaenda nyumbani hata uweke nani IEBC na kwambia Ruto hata uibe kura namna gani? Unaenda nyumbani. Wananchi wamekukataa na wananchi wamekukataa na hata mimi mwenyewe kama Bulldozer nimekukataa. Hataki uongozi ya ukora kwa Kenya. Is there things to work or not? Hakuna kazi mimi nishaiona ikifanywa juu ya magari ya siasa wakati kama huu. We have 2 years to elections. Sasa hii mnanyanyua taxes zetu kwa wananchi. Hakuna kitu mnafanya, hakuna miradi, hakuna nini. Mnataka wananchi wafanye nini? Kwa hivyo tunyamaze wakati mnaendelea kuibia nchi. Tunyamaze wakati sasa hizi mnaendelea kuibia wananchi, wakati wananchi wanafinyika, watu wanyamaze. Shame on you people. Na nakwambia baba Raila Amolo Odinga, jana umefanya a very good declaration ukiwa Mombasa. Ukasema hujaiona kazi inafanywa juu ya magari, na ukasema kazi ya kufungua masoko, kazi ya kufungua tu barabara na mitaro huko kuloji mitaro Mlima Kenya. Hiyo si kazi ya rais ambaye amechaguliwa. Hiyo ni kazi ya MCA na governor. Ruto, hiyo si kazi yako. Why are you going to launch a devolution project za county government? Una launch projects za devolution kwa nini? Where are the miradi ya national government? Where are the national government projects? Mmeshindwa kufanya kazi. You people, you are allocating budgets in every financial year. Hiyo miradi mkisha allocate mnajikua tena. Mna allocate mnachukua tena. Nataka kuambia Gaucho pia. Gaucho, leo nimeona ukiwa huko sijui pande ya huko kwa kina Ruto. Umepayuka hapo ukisema ngengenge hapo ukisema ati sijui nyinyi Wajaluo na Wakalenjin ati sijui takataka wewe. Ruto wewe Gaucho kuna pesa gani wewe uko nayo? Eh? Hatunajifai hapo umetoa 10,000 hapo sijui kwa Harambee hapo. Na ni pesa umepewa tu na atandi hapo ndio utoe sasa kwa kanisa uonekane uko na pesa. Huna kitu, wewe ni chokoraa hapa ngeto tu. Wewe ni chokoraa Gaucho. Gaucho, you are nobody. You are useless. Gaucho, you are useless. Let me tell you for free. Gaucho, mimi nakwambia kama mwanaume, mimi kama Bulldozer. Gaucho, wewe ni mfala kabisa sana wewe. Hata unasema hapa sijui nini. Unasema ati Ruto ati sijui atarudi kwa power. Kama nani? Gaucho, nataka kuambia kura yako ni yako na bibi yako mkiwa wawili. Kama hizo tena mmeamua kumpea Ruto, yaani mkampigia kura. Sisi hatutambui ujinga. Sisi nakwambia Gaucho, kama wananchi wa Kenya tumeamua 2027 we are going to elect a new face for the president. Na hiyo story tuambia hapa yenyu na Wakalenjin sijui na Wajaluo, hiyo ni shauri yenu, tutambui. Sisi tunajua Kenya ni moja, wananchi wote wameungana kimoja kwa sababu ya mashida zao, na tunajua 2027 tunaenda kuchagua kiongozi ambaye anastahili, anafaa. Nataka kuambia wafuasi wenzangu wa Rigathi Gachagua, tujitume kabisa kabisa, lazima tushikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua na timu yake yote, akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, akina Matiang'i kama watakuja wote, hiyo timu yote na akina Maraga, the former CJ, tuwashikilia wote waunde government, the next government, tupate kiongozi ambaye anayestahili kuingia katika uongozi wa hiyo kiti cha urais. Na nataka kuambia huyu gavana wa Nairobi wetu Sakaja. Sakaja, unaenda nyumbani mapema, hiyo kiti unakuja kung'olewa hapa na Babu Owino, kijana mdogo, anakuja kung'oa hapa mbio kama siaka. Nakwambia Babu Owino anakuja Nairobi kama governor. I tell you for free. Babu Owino is the next governor of Nairobi. I want to declare it here. Very, very, very clear, publicly. Gaucho, nakwambia Nairobi hakuna story ya mnasema hapa tiji huyu jamaa aitwa Tim Wanyonyi sijui mzee mzee huyo. ODM, we cannot going to be endorsing our wazee hapa wakuja kuongoza Nairobi. Hiyo kiti ya Nairobi inakuja na Babu Owino. Na Babu Owino hata kama unakuja na chama gani, hata kama unakuja na chama inaitwa Muti, hiyo ndio chama tutakuchagua nayo. Babu Owino next for governor Nairobi. Sakaja aende nyumbani na hizo mandimbu zake. Ameshindwa kufanyia watu wa Nairobi kazi. Kasi yake ameanza kukua chokora, anachukua mawe kwenda kupiga wanasiasa wale wengine kwa mihadhara. Stupid person.
Juzi ameshinda anaenda kumwaga takataka kwa Kenya Power, kwenye Kenya Power, parastatal ya serikali. Unaenda kumwaga takataka huko. Sasa hii umetoka siasa ya takataka umeingia siasa ya umechukua siasa ya mawe ya kwenda kupiga wanasiasa wale wengine mawe.
Ni kweli mtu wangu wa Chongora kabisa.
Very useless politics. Nakwambia Sakaja, na hizo ndimbo zako unaenda nyumbani. Wamama walikuchagua, hao walikuchagua mama na madimbos. Juu waliona dimples wakaona ni kama wameona kiongozi, lakini hakuna. Let me tell you, Sakaja, you are going home. 2027 things are gonna be different. Anataka kuambia nyinyi watu wote wa Kenya, msikubali siasa ya upuzi ya kugawanya nchi kwa misingi ya kikabila na misingi ya ugunism. Those are stupid politics. We cannot endorse such kind of nonsense here in our country. Those are shambolic politics. Gachagua, nataka kuambia 2027 ni wewe na viongozi wenzako mtuletee serikali. Asanteni sana wananchi wa Kenya. Mungu awabariki sana. Kenya.